Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa St. Paul Official Media, kabla yote na kuomba uweze kusubscribe kisha tuweze kuendelea. Karibu tusikilize masomo ya Dominika ya tano ya Pasaka. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Hilo ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 33 aya ya kwanza hadi ya pili, aya ya 4 hadi ya 5 na aya ya 18 hadi ya 19. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda na nyuzi 10 mwimbieni sifa. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Kwa kuwa neno lako lina adili, kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchwao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauhisha wakati wa njaa. Kiitikio: Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe. Somo la pili. Somo katika kitabu cha kwanza cha Mtume Petro kwa watu wote, sura ya pili aya ya 4 mpaka ya 9. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika Maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii iwe kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tena, jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hilo ndilo neno la Bwana. Shangilio linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Somo katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 12. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo? Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya; naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hilo ndilo neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Tafakari ya Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Kristo anatuambia kwamba ondoeni hofu mioyoni mwenu, kwani mmefanywa upya katika Kristo. Fumbo la Pasaka linaufanya upya ubinadamu wetu. Mwanadamu anafanyika upya katika Kristo na kushirikishwa umungu, kwani anafanyika kuwa mwana mrithi. Hii ndiyo sababu mzaburi ameianza Dominika hii kwa kututaka kudhihirisha upya huo wa Masia. Ni wimbo mpya wala si wimbo wa kale. Ni maisha mapya na si yale ya zamani. Ni katika upya huu maisha na uhuru wa kweli ndipo tunaweza kuuelewa muktadha wa Injili ya leo ya mwana huru hana sababu ya kufadhaika kwa sababu